Cha kuwaza wewe vipi mwanetu? Kama kaa bora nilivyokukuta mwanangu hapa hapa, kwanza nianze kukusikilizisha mistari yangu niloiandika.
Shega.
Nimekurupuka. Pa!
Ah. Ah.
Shuka ili hapa.
Ah.
Ah, oa.
Hey. Ah. Hivi mwanangu nashindwa hata kusoma lugha.
Na cheki dawa, na cheki mswaki, na cheki nini?
Ah.
Cheki kikombe.
Hey.
Oa. Ah, mwanangu ya mistari ya asubuhi tu. Yaani nimeanza kuiandika asubuhi.
Usipigane kelele.
Ah, basi ngoja nikae.
Swala la kelele mimi ndo silitaki. Si ulinikuta nimepoa?
Ah, nikuta umepoa mwanangu.
Ah, swala la kelele mimi ndo silitaki. Usitaki kujua hichi kibegi kinakaaga na nini. Unasemaje?
Ah, kweli nabii akubariki kwao. Yaani mwanangu wewe hutaki mimi kunisikiliza mistari yangu.
Ah.
Mistari konki.
Wewe ulivyoanza tu, jinsi ulivyoanza tu mwanangu, wewe sio msanii unazungusha dela.
Eh?
Eh. Unatunga shanga mwanangu, wewe sio msanii.
Ah, ina noma, ina noma. Ujue sisi ndio huwaga tunavyoanza hivi. Mwisho wa siku wewe unakuja unashangaa tu mimi unanisikiliza kwenye redio. Unashangaa unaniona kwenye TV. Hivi hivi.
Ah, si nitajua tu P Diddy kashafanya kazi yake.
Wewe afu
Nikikuona kwenye redio, nikikuona kwenye TV, afu kwa jinsi unavyoimba hivyo mwanangu, ah, nitajua P Diddy kashakupaka mafuta.
acha ujinga wewe. Wasanii kama sisi mwanangu waga tunakaza.
Eh.
Unafikiri sisi tunategemea vitu vya mtu? Sisi tunakaza. Yaani mimi mpaka nitakuja kutoa albamu hivi, hakuna mtu yoyote ambaye kaingilia kazi yangu afu kaleta upumbavu upumbavu. Mimi sina kuchana. Mimi subutu.
Ah, angalia sasa usinitoe damu katika kunchana hapo mwanangu.
Wale wanaoenda kwa P Diddy wale si wameshindwa kujishikilia?
Kweli?
Wale wameshindwa kujishikilia mwanangu.
Ila wenzako nao walianza kama wewe hivyo hivyo. Yaani mimi nitakaza nini? Nitakaza nini? Ila mwisho wa siku ukishaingizwa chumbani nini gorofana unapakwa tu mafuta bwana kibeti.
Sasa mimi mpaka naenda kwenye gorofa mimi akili sina.
Kwani lazima wewe uende kwenye gorofa? Kwani watu wa aina hiyo P Diddy tu rafiki yangu?
Kumbe
Bongolendi kwani nafikiri watu hapo mpaka upande ndege uende kwa P Diddy?
subutu.
Eh.
Mimi mwenzio habari za kusema naingia ingia kwenye nyumba za watu mimi sina.
Basi utakuwa utoboi.
Sasa mtoto wa kiume mwenzangu,
Basi dogo utakuwa utoboi kwa sababu kutoboa kunahitaji shobo.
mimi nitatoboa kwa sababu mimi sinaimba mziki wa mashangazi, mimi naimba mziki wa mademu, naimba mziki wa wanawake, naimba mziki wa warembo.
Sasa shobo lazima, lakini
Yaani rap ninayoipiga mimi nakuwa chini vikomesho.
tuachane na yote. Tuachane na yote.
Unajua?
Kuimba uwezi mwanangu, fanya mitikasi mingine mapema kabla hujapoteza muda wako. Kuimba uwezi, yani achana na habari za muziki.
Kama baridi mwanangu, haina noma.
Eh. Unajua mimi uzuri wangu nampaga mtu yani white yani. Mimi nampa mtu white. Yaani kama hujui hujui tu maana mimi siwezi kukuongopea kukulemba mwanangu nikupambe. Na nakusikiaga mara kibao tu maskani unapiga piga makelele mwanangu.
Ah, fresh haina noma. Alafu vipi mwanangu, wewe jana uliingia kwenye mziki wao, maana nilikuwa nasikia kelele tu. Nikasema mimi sitoki hapa.
Eh, mwanangu mtu kama mimi ratiba za muziki hizi nipite mwanangu, wakati unajua kabisa katika muziki ndio sehemu yetu ambayo tunakamata tunafanya nini na kila kitu.
Ah?
Eh.
Mimi walikuja kina Kevo amenipitia pale, oya twenzetu hivi umesikia dundo hilo mtaani kama. Alafu nilikuwa nishachoka mwanangu, si unajua tena mambo ya studio, nikaona hapa mimi kutoka tena stoki. Ngoja tu nitulie.
Basi mwanangu jana chula hivi mwanangu.
Acha.
Wanyonga dela hivi. Wanyonga dela mtiti. Jana hiyo mwanangu.
Udadeki.
Ah, yani ile mida saa 12 uliposema mimi najimwaga hivi sijui nini naingia narudi. Nikwambia nenda basi mwanangu, kilikuja kibajaji kimewamwaga utumbo ndizi hivi.
Hapo ndo unakuja unapiga ile party na mademu bwana.
Oa. Wewe umeenda kuzungusha dela nyumbani huko?
Ndio mnanicheka bwana.
Ah.
Sema sio mbaya, sio mbaya. Alafu eti unajua nini? Jana ningekuja ujue inawezekana ningepata bahati huyo.
Ah sana.
Hivi kwenye lile dundo si ndo kwa kina yule mwanao yule sijui anaitwaga nani yule anaendeshaga boda boda yule, si ndio?
Eh, tozi.
Yule Tozi.
Eh, kwa tozi pale kwao.
Ah, sasa kitu mwanangu nilitaka nikuulize. Ujue katika harakati zangu hapa mimi niko na mtoto waga nakutana naye. Unajua? Sasa katika kumsoma vizuri na kumdele, kumbe pale kwa kina Tozi kwa nyumba hapa ile kibaraza kirefu, kibaraza kimenyosha mbele kama domo la nanili.
Kwa mzee Pemba pale.
Kwa mzee Pemba kumbe unaita. Pale mwanangu ndo namuona yule demu kaingia. Wao yule demu namtamani au anamtaka.
Oh, kwao pale yule demu. Yaani pale kwa pale kwao.
Kwao Basi mwanangu yule pale yule. Acha tu mwanangu.
Unamuelewa?
Sio tu kumuelewa, yani mimi nampenda vibaya sana yule mtoto, yani jinsi alivyo mzuri, mwendo wake, rangi yake, yani kila nikimuonaga. Sasa najiulizaga huyu mtoto anakaa wapi? Ndio juzi nimemfuatilia kimya kimya kama ninja, ndo namuona anaingia pale. Ah, yule mazingira yake vipi ndugu yangu?
Haya anapata ugumu kukuelekeza wala kukushauri, ila sasa.
Mm. Dani.
Oh, yule babake mafia mwanangu yule demu yule. Hey. Ana babake yule usalama.
Mm.
Ana kaka yake yule mwanangu yule jeshini ana kitengo kikubwa tu.
Mm. Ah.
Ana blaza yake mwingine yule baada ya kumfuata yule Tall White kwa anamfuataga yule. Anampa pumbavu.
Eh. Eh.
Yule blaza yake yule mwingine naye yule askari magereza.
Mm.
Ila wewe usiogope.
Ah, kwao ni familia ya jeshi jeshi.
Kwao kidogo familia fulani hivi nyeti, familia fulani nyeti hivi. Si unajua ndio maana hata yule demu unavyomuona ile adimu kinoma, yule demu anasomesha na garamikiwa yule mtoto yule.
Mm. Ah.
Sema ukitaka kuchimba unachimba tu, kwani mwanafunzi watu hawali?
Ah, pia mwanafunzi kumbe.
Ninapokuambia anasomesha unaona masiara. Yule demu anakujaga one time tu, kwa mfano kama sasa hivi sijui kwao ndio washafunga funga mashule sijui manini huko.
Mm.
Ndio maana unamuona mtaani. Yaani sio mazili.
Ah.
Na ndio maana yule pale demu yule wauni wengi wanaga shobo naye.
Mm.
Anaenda kushangaa wewe sijui umekurupukia wapi mwanangu.
Ai.
Ila nini?
Mm.
Stay. Wewe unaishi pale. Sababu kila mtu ana bahati yake, si unajua zile bahati yangu mimi sio bahati yako wewe.
Mi pale naishi. Ah, kwa mi pale naishi.
Ah, vizuri tu. Kwani watu hali mwanangu, hadi watoto wa bunge watu wanakula. Wewe unaogopa usalama, sijui usalama wa taifa, sijui magereza, blaza yake mwingine sijui upo hapo Lugalo, sijui nini.
Mm.
Ah. Una kinda tu mwanangu je.
Asema mwanafunzi, unajua wanafunzi bwana.
Sio mwanafunzi nini? Mwanafunzi aliwi tena mwanafunzi mtamu, mwanafunzi. Wewe unafikiri mpaka watu wanataka wake zao washonee masale nini kama wanafunzi unafikiri vipi? Mwanafunzi mtamu.
Ah. Wewe unaweza nikaishi naye.
Kabisa. Sasa unaogopa nini mwanangu je?
Sasa mwanafunzi wewe hujui kama kuna miaka 30 jela ndugu yangu. Yaani bora hata ingekuwa hivi kawaida, sijui babake nani hapo, najua unaweza ukapambana, ila masuala ya kwenda jela ah.
Kwa hiyo watoto wauza miogo, watoto wauza kachori, watoto wa mama samaki hao ndo mnawaharibia life. Watoto wa vitengo hao mnawaogopa. Acha ushamba wewe, kula tule, piga ua, garagaza kinda ponda mboi.
Hmm?
Miaka 30. Kwani wewe jela umeona banda la kuku au zizi la ng'ombe?
Jela wewe jela kubaya wewe.
Alokuambia jela kubana.
Wewe jela ujela wewe jela una.
Jela unadekezwa kama ukabi mkubwa. Wewe ushe kufosiwa kula kula yani. Asa jela usipokula unapigwa hadi virungu.
Mm.
Jela kwanza ile saa 11.
Mm.
Bonge la bakuli la uji. Unapiga kwanza pale. Yaani hujashiba unaenda jikoni unaongeza. Asa huku kwenu huku alfajiri ushe kuamshwa na uji mzito.
Mm.
Nani akupe uji? Chai yenyewe unakunywa saa 6 mchana. Asa jela mapema tu kabla nyie mjaamka jela watu washakunywa chai.
Mm. Ah, kwa jela kuna afadhali kidogo.
Sio kidogo.
Mm.
Jela hivi, stay star. Ushaelewa? Hapo naambia unaogopa jela eti miaka 30, sasa miaka 30 si ndio ushindi kabisa unaotoka na kitambi.
Mm. Mm.
Jela usipokula mwanangu kesi. Huku kwenu usipokula huko watu sana sema ah kashiba huyo. Watu wanamaliza kona.
Ah, mimi nilikuwa nampenda sema fresh yule yule tu tumuache kwanza asome tu amalize.
Umwache nini wewe?
Mm.
Hakuna cha kumwacha mwanangu Jei. Yule pale wanasarandia. Tena ulivyoniambia hivyo mimi yule demu na mudu, yule demu mwenzako yule, yule demu ananikubali, yule demu sana kupa. Kipindi fulani yule sister yangu yupo mtaani, sasa alikuwa anakujaga pale mtaani. Basi kanizoea zoea fulani kama vipi mimi nikutengenezee mazingira uishi pale.
Ah. Yani mazingira niishi, yani niishi kivipi?
Yaani mpange yule demu bwana, sikiliza.
Eh.
Mimi mwanangu Jei na kila kitu anakuelewa kama vipi wewe.
Hamna, mi bado nipo nipo. Mi bado nipo nipo mwanangu.
Wewe je, unalocha.
Mi bado nipo nipo.
Wewe unalocha.
Ah, kuhusu mahusiano.
Wewe umemuulizia hapa mwanangu yule demu sijui nini.
Eh. Ah, kwani mtu si unaweza ukasubiri? Mtu unaweza ukasubiri. Alafu mi upendo wangu sinajua kuvumilia. Mi naweza kuvumilia mwanangu, wewe usijali wala nini.
Kumbe ndo maana ujue wanangu, watu kama nyinyi mnakufaka kama Yesu.
Mm.
Hivi.
Yesu kafa hajaoa. Eh.
Ah.
Yaani Yesu kafa hajaoa.
Ah, sasa kwa mtoto wa mjeshi sijui afu na mwanafunzi hiyo inakuwa kidogo hairuhusiwi.
Mjeshi nani wewe mboi, unaogopa nini? Mjeshi nani? Watu wanakula mtoto wa rais, watu wanakula mtoto wa waziri, watu wanakula mtoto wa mbunge, watu wanakula mtoto wa ofisa yoyote, yani kitengo unamjua wewe. Wewe unaogopa nini? Wakishua karuka ukuta, nafu hizo story ndo zilianzia kwao hao watu hao. Sijui waziri, sijui mbunge nini, wakishua anaruka ukuta. Wewe unaogopa nini? Wewe ushakusikia mtoto wa mama muuza samaki anaruka ukuta kwao? Ushakusikia mtoto wa mama muuza kachori anaruka ukuta au mama muuza miogo?
Bora angekuwa asomi.
Wakishua ndo anaruka ukuta. Kwa watu wakishua wana mega tu fresh wewe nini? Tena ule pale mtoto kimseti mwanangu utakuwa akirudi kwao huko sekondari yao sijui kule mkoa kule kabisa, maana dogo anasoma bodi.
Mm. Mm.
Unajua sasa hivi ipo form 3 sijui ile dogo ule.
Mm.
Usimwone vile ule ukubwa ukubwa ule mwili tu simshua. Unajua zile ipo form 3 sasa hivi dogo. Kwa hiyo akirudiki kule mapisi sijui mimbala nini mwanangu mabeli makali.
Mm.
Yote si unazingatiwa wewe mwanetu.
Mm. Wewe unazidi kunishawishi mwanangu, naweza nikashawishika bure baadaye. Basi mwanangu, baadaye.
Yei. Mimi nitaongea naye. Acha uoga eh. Jela sio zizi la ng'ombe mboi. Unaona jela kama vile ile sema kufugia kuku ni.